Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amewataka watendaji wa serikali kuyashughulikia matatizo ya wananchi. Akizungumza na watendaji hao katika ukumbi wa Benjamin Mkapa uliopo Soko Matola jijini Mbeya, alipokuwa akisikiliza kero za wananchi, amesema lengo lake kubwa ni kuona matatizo ya wananchi yanakwisha.
Lengo letu kama leo angalau tunamaliza saa 8. Mara ya mwisho tulimaliza saa 2 kasorobo. Maana yake kadri tunavyopokea watu wachache naanza kuelewa kwamba kero zinapungua. Kupokea watu wengi sio sifa, inakuonyesha wananchi hawapati huduma inayostahiki kwenye taasisi mbalimbali ya serikali. Na ndio hasa essence ya sisi kuwepo hapa, ni kushughulika kuona wananchi hawa haki wameikosa au huduma wameikosa, kuna urasimu gani turekebishe, tutoe maelekezo. Kwa hiyo ningependa siku nikiingia hapa, narudia tena, hata nikikuta ni nyinyi tu mpo, hamna watu wanaolalamika, sisi tumetimiza majukumu yetu, tunasema kweli wananchi wetu bana wanatendewa haki. Lingine nililoligundua Mbarali, nyie mmejua Mbarali kwa kweli kuna haja ya kuongeza kasi. Wengine wengi wanakwepa ofisi ya mkuu wa wilaya, wanakuja hapa, tunawarudisha. Kwa hiyo na nyinyi nafikiri mnapo, sijui utaratibu mnaotumia siku ya Alhamisi kusikiliza kero, mnawatangazia wananchi kuja au tu wanafanya makusudi kufika huku? Kwa hiyo hilo mkaliimarishe namna ya kusikiliza kero za wananchi. Lakini kwa sababu kama ilivyokuwa jiji la Mbeya ni migogoro ni ilikuwa ni ardhi tu, na Mbarali ni ardhi tu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa uwepo katibu tawala wa wilaya na afisa wa ardhi, mwe mnatusaidia watu wengi. Yaani wilaya ambazo wanakuja watu ni Mbarali na Chunya kidogo. Ukisikia Kyela huko Rungwe ni mambo ya familia tu. Ardhi tulipewa ya ukoo, sio kuna kitu gani, kuna kitu gani. Kwa hiyo niombe sana Mbarali, ongezeni kasi, watangazieni watu kusikiliza kero na mwambie kwamba kama swala alisikilizwi hapa, mkienda kwa mkuu wa mkoa ni kujichelewesha. Kwa hiyo mje hapa tuwasikilize ili sisi tumueleze mkuu wa mkoa tulipofikia, na kama iko katika mamlaka yake aweze kufanya uamuzi kwa haraka. Na yale yanayohusu sheria tuwaambie wananchi wetu. Unajua tunaweza kuwa tunaendelea kuwapa matumaini tu. Hili liko hivi, liko hivi, liko hivi, kumbe ni kwamba ameshindwa mahakamani, ni kukata rufaa ili kupata haki yake. Mkuu wa wilaya hapo hayupo, mkuu wa mkoa hapo hayupo, siwezi kubadilisha. Na hili nalisema kila siku, lakini nyie mmeona leo hapa wengi wanakuja kutaka aidha kuingilia kati, fulani alileta vielelezo vya uongo, mimi sikubali, sasa mimi nifanyeje? Ni kwenda kuchallenge juu kwamba huyu alileta vyetu nani nyaraka za uongo. Kwa hiyo niseme tu tujiandae na yale tunayoyaamua hapa, mkayafanyie kazi. Na wale mnaowazongazonga hapa kwamba wewe mbona unakuja sasa swala lako limeshaiva kabisa na litatua mimi, alafu nani unapotea. Mkayashughulikie ili nikija hapa sitaki tena kuja kusikia ulivyoamua hivi, watu wako hawajafanya hiki.